Na kukaribisha msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Gereza la Hazwa msimu wa pili. Katika sehemu ya 4 msimu huu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Rais Mwaiponela, rais wa Tanzania, alikuwa ameenda katika nyumba yake ile ya siri ambako alikuwa anahifadhi watu ambao walikuwa wanakamatwa na usalama wa taifa. Alipokuwa amefika mpaka pale alikuta mambo yakiwa ndivyo sivyo mara baada ya kuona walinzi wengi wakiwa wameuawa kizembe sana. Akarudi mpaka kwenye ile nyumba kubwa ambayo walikuwa wameipita mwanzo. Alipanda mpaka kwenye ghorofa ya juu kabisa ambapo kulikuwa kuna mlango mmoja mzito sana wa shaba. Hapo mheshimiwa aliweka jicho lake, mlango ukafunguka. Alikuwa yuko mbele ya skrini kubwa sana za humo ndani. Aliwasha CCTV kamera ambazo zilikuwa humo ndani na kurejea matukio ambayo yalikuwa yametokea. Mlangoni alimuona kijana mdogo sana akiwa anaingia hapo, ni Ami rasmi. Alikuwa amekuja kwa sura yake kabisa, wala hakujificha kwa kutumia sura ya jiti maalim tena. Kwa namna alivyokuwa anafanya mauaji yake alikuwa anatisha sana. Na tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, basi twende pamoja, nitakujuza mambo mengi. Fabian Babuya ndo mtunzi wa simulizi hii, director wenu ndo anayekusimulia mkasa huu wa kusisimua, upelelezi na mapigano ndo kila kitu ndani ya hii simulizi. Simulizi Mix ndo hawa hapa ambao wamehusika na mchongo mzima wa kuhakikisha unaipata simulizi kwa njia ya sauti. Cha kufanya download SMX hapa pale Play Store, lakini subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix pia ili kuendelea kupata simulizi nyingi tamu kali kweli kweli kutoka studio hizi. Twende pamoja kujua nini kilijili msikilizaji. WhatsApp ni 0677062012. Kwa namna alivyokuwa anafanya mauaji yake alikuwa anatisha sana. Mheshimiwa aliangalia kila kitu mpaka kijana huyo alivyokuwa anafanikiwa kuweza kumchukua Kadali na kuondoka naye humo ndani. Mheshimiwa alipiga meza kwa hasira sana na kupasua moja kati ya skrini ambayo ilikuwa ipo mbele yake. You son of b... Alitamka kwa hasira sana, kisha akatoa simu yake kwenye mfuko wake, atafuta namba moja kwa dakika moja na kuiweka sikioni mwake. Ndani ya Susau Ikulu. Alitamka kwa msisitizo ambao ulikuwa na hasira ndani yake. Hakuongea chochote kile zaidi ya kutoka hapo na kuingia kwenye gari. Alihitaji kuweza kuingia kurudi Ikulu haraka sana. Alifika Ikulu na kukuta msafara wa magari kadhaa hivi za jeshi ambazo bila shaka alijua kwamba mgeni wake alikuwa ameshafika. Aliingia ofisini kwake baada ya kumwacha Josh nje. Katibu wake alimpa taarifa kwamba kulikuwa kuna mgeni wake ambaye alikuwa anamsubiri. Alimwambia kwamba akamuite kwenye chumba cha wageni kusubiria na kumwambia kwamba akifika basi aongoze moja kwa moja ndani kwake. Aliyekuwa amefika hapo alikuwa ni mkuu wa majeshi wa nchi ya Tanzania, Mr. Tonogasi Mganzi. Alitoa heshima kwa mkubwa wake na kukaribishwa akae ili aweze kuelezwa kitu ambacho kilimfanya mpaka aitwe hiyo sehemu. Nadhani utakuwa na taarifa ya baadhi ya mambo ambayo yameanza kutokea hapa kwenye nchi yetu, kama hilo tukio la huyo askari polisi aliyeuawa na baadhi ya vijana huko Mbezi Beach. Ndio mkuu. Sasa kuna matukio mengi sana ambayo yanaendelea. Kuna mtu mmoja ambaye ni Mtanzania anatafutwa sana na watu wengi. Hali hiyo imepelekea nchi yangu kupokea watu wengi sana ambao wamekuja kuichafua sana nchi yangu ili tu waweze kumpata huyo mtu. Jambo hilo ni hatari sana kwa amani ya wananchi wangu na sitaki kabisa liendelee kutokea wakati tuna ulinzi wa kutosha kabisa. Ni nani huyo mheshimiwa ambaye anatafutwa sana namna hiyo na anatafutwa na kina nani? Swala mkuu wa majeshi alionyesha wazi kabisa hakuwa na taarifa zote juu ya mtu huyo na ujio wake kwenye nchi yake. Basi Mheshimiwa Rais hakuwa na namna zaidi ya kuweza kumsimulia kila kitu mkuu wake wa majeshi. Alibaki kwenye mshangao mkubwa sana kuamini kwamba kulikuwa kuna kitu kama hicho kwenye nchi ya Tanzania. Asa mheshimiwa, hapa inatakiwa kifanyike nini? Naona kama vile ni dharura kubwa sana kwa watu kuingia kwenye nchi yetu na kufanya kile wanachokuwa wanakitaka wakati tuna jeshi la kutosha. Nasubiri tu amri yako, hawa watu watatafutwa mpaka kwenye vicholo, na kwa atakayekamatwa anatakiwa kuja kujuta sana kuweza kuichukulia nchi ambavyo tumeapa kuweza kuilinda kwa namna yote ile. Kuichukulia nchi hii kawaida sana namna hiyo, lazima wajute. Aliongea kwa hasira sana mkuu wa majeshi baada ya kuona mheshimiwa anateseka na vitu ambavyo kwake aliviona kama ni vidogo sana. Hilo tukio lililotokea Mbezi Beach umelifuatilia kwa karibu? Ndio mheshimiwa, mkuu wa polisi Oysterbay ni rafiki yangu sana na ndio alikuwa amenipa taarifa mapema sana kuhusu hilo tukio kwa sababu kesi ilikuwa ipo kwake. Nikajua kwamba ipo ndani ya uwezo wake, sikutaka hata kumwingilia. Alijibu mkuu wa majeshi kwa umakini. Alijua mheshimiwa hakuwa sawa kwa wakati huo. Kuna kazi kubwa mbili ambazo nataka uzifanyie kazi kwa sasa hivi na nahitaji majibu kwa haraka sana. Rais aliongea akiwa anamwangalia kwa umakini sana na kusikiliza mheshimiwa. Nahitaji hao watu waliokuwa wamehusika na hilo jambo wakamatwe, kama ikishindikana wauawe. Ila nibakisheni mmoja tu ambaye ninaweza kumhoji mimi mwenyewe.
Na lingine mheshimiwa, kuna kijana mmoja amehusika na utekaji wa kijana mwenzake ambaye alikuwa yupo kwenye mkono wangu. Ni muhimu sana kupatikana kwake. Kijana huyo anaonekana kuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana, hivyo hakikisha kwamba unawatumia makomando na sio wanajeshi wa kawaida, kwa sababu nahitaji ili jambo liweze kuisha haraka sana na nawahitaji watu kwa gharama yote ile. Video ya kijana huyo akiwa anatekeleza tukio hilo la utekaji hiyo hapo, na sehemu ambayo atakuwa utatumiwa location yao, kwa sababu kuna vitu yule kijana wakati yuko kule alikuwa amewekewa kwenye mwili wake, hivyo kuna kijana wangu ambaye atakutumia na hiyo kazi ianze haraka sana. Mheshimiwa aliongea maneno yenye msisitizo sana ndani yake. Mkuu wa majeshi alimuelewa vizuri sana bosi wake huyo. Ndani ya muda mchache tu nitakupatia majibu mheshimiwa. Alitoa heshima na kupeana mikono na rais, kisha akatoka humo ndani akiwa anatabasamu kwa mbali. Alikuwa na hasira mno kusikia kwamba kuna watu wamekuja kuiharibu amani ya nchi yake. Alikuwa tabasamu la furaha, bali ni hasira zilikuwa zimeivaa sura yake. Alihitaji kuweza kuwatia kwenye mkono wake, na aliapa kwa atakayekuwa amepatikana angejutia maisha yake yote. Safari yake iliishia Oyster Bay Police Station. Msafara wa magari kadhaa ya jeshi uliwatia hofu baadhi ya maskari ambao walikuwa hilo eneo. Haikuwa kawaida kuona msafara huo ukiwa unakuja hapo mara kwa mara. Walishuka wanajeshi wakiwa na silaha zao kudumisha ulinzi kwa kiongozi wao ambaye vazi lake lilikuwa limechafuka kwa nyota za kutosha. Alikuwa akiogopeka sana mtu huyo kutokana na cheo alichokuwa nacho cha ukuu wa majeshi, na ndiye mtu ambaye jeshi la nchi lilikuwa liko chini yake. Aliongoza moja kwa moja mpaka ndani ya kituo hicho ambapo hakujali sana salamu ambazo polisi walikuwa wakimpa wakati akiwa anaelekea huko ndani. Alikaribishwa kwa bashasha na rafiki yake ambaye walikuwa wamesoma wote shule moja, hivyo walijuana na kuivana sana. Leo umekuja hapa sio bure. Na kujua vyema sana. Nikikwambia utembelee ofisini kwangu waga hauishiwi sababu za kutoa. Mkuu wa kituo hicho alimwambia mwenzake ukweli kwa sababu walikuwa wamezoeana sana. Ni kweli kabisa, leo nimekuja hapa kwa ajili ya ile kesi aise. Ile kesi nilikwambia kwamba ipo chini yetu, yule ni kijana wangu, hivyo nahitaji kuweza kuifuatilia mwenyewe na polisi wenzake wameahidi kuweza kulifanyia hilo kazi. Hii sio amri yangu mimi, ila ya nani? Ya Mheshimiwa Rais. What? Yes, hivi sasa ndo natoka Ikulu hapa. Kivipi na sijataarifiwa kabisa? Unajua shida yenu ni moja. Mnaweza mkawa mnajua muhusika na bado mnadai kwamba mnaendelea na uchunguzi, kitu ambacho ni upotezaji wa muda na mkubwa anahitaji hili jambo lifanyike haraka sana. Hivyo hilo jambo kuanzia sasa hivi kaa pembeni, tuachie sisi, tutaanzia hapa mlipoishia nyinyi. Mkuu wa polisi alimuuma sana, lakini hakuona namna kupingana na kauli ya rais, ilibidi tu kukubali japo kishingo upande kuipoteza kesi ya mauaji ya Karim. Mkuu wa majeshi alitoka nje na kuitoa simu yake ambayo alipiga mara, hivyo ilivyopokelewa aliongea kauli moja tu, tukutane kambini ndani ya saa moja lijalo. Kisha akapanda kwenye gari na msafara wake ukatoweka muda huo huo. Upande mwingine wa simulizi, chumba kikubwa chenye thamani za kugharama sana kilikuwa kimepambwa na sauti za watu wawili, ambapo mmoja alionekana kuwa kwenye maumivu tofauti kabisa na mwenzake ambaye alikuwa akiongea kwa kujiamini sana. Ami Amadou Mbaye pamoja na Kadali ndio ambao walikuwemo ndani baada ya Ami kuweza kumtorosha kwenye ile nyumba, sehemu ambayo alikuwa yuko chini ya ulinzi wa usalama wa taifa. Kadali bado alikuwa yupo kwenye maumivu makali sana kwa namna alivyokuwa ameweza kuteswa kule ambako alikuwepo wakati anahojiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo utaniua? Kadali aliamua kumuuliza kijana huyo mbele yake, maana alikuwa amemwahidi hivyo kwamba kama angetaja siri zake basi kamwe asingeweza kumwacha hai. Ami alikuwa amekaa kwenye sofa la upande wa pili, upanga na bastola mbili vikiwa vipo kwenye meza moja ya kioo ambayo ilikuwa ipo katikati yao. Ningetaka kuua basi nisingehangaika kukuleta hapa kwa mara ya kwanza, macho yako yakawa hayajafungwa. Ulitakiwa kufa kwenye mkono wangu, ila nimeona haina haja ya kukua kwa sababu bado hauna uwezo wa kuweza kunikimbia mimi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hautaweza kunikimbia wala kuikimbia familia yako, na nahitaji kwa sasa hivi uilete hapa Tanzania. Hey, what? Unatakiwa ulete familia yako eneo karibu, eneo ambalo unaweza ukailinda hata kama hautakuwa na huo uwezo. Nilinde juu ya nani wakati kule waliko ndiko kuna usalama wa kutosha? Unataka kwamba nilete kwenye hatari kubwa kama hii hapa wakati hata mimi mwenyewe sina hata uhakika juu ya usalama wangu mwenyewe? Kipi kilichokuleta kwenye nchi? Zakaria, umempata? Hapana. Una muda gani tangu uwasiliane na bosi wako ambaye amekutuma uje huko? Hata sikumbuki. Unahisi kwa sasa hivi atakuwa anakuwazia kitu gani? Yule mzee ni mtu katili mno kama nilivyo mimi mwenyewe. Sidhani kabisa kama anaweza kuniacha hai kwa sababu Imepita muda mrefu sana bila mimi kumtafuta. Huyo ndiye atakayeiua familia yako mapema sana kama ikiendelea kukaa huko Afrika ya Kusini ambako ndiko uliko ificha huko. Yule sijai kabisa kumwambia kitu chochote kile kuhusu familia yangu, wala hajui kama mimi na familia kabisa, hivyo hawezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Ami alicheka sana kiasi cha kumshangaza sana Kadali. Sasa hapa kinachokuchekesha nini? Umefanya kazi kwa muda gani za aina hii? Kwa muda mrefu sana. Usiniaminishe kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wajinga sana kiasi hicho. Kivipi? Kuna ile siku niliwahi kuambia kwamba kwenye ulimwengu wa kutisha watu hawana roho kama walizo nazo wanadamu wengine, na ndio maana kwao kuua ni kama vile kumsukumia mlevi kwenye mtaro tu. Hakuna mtu hatari kama yule, anaweza kukupatia kazi bila kukujua wewe kiundani na kila unachokuwa unakifanya kwenye maisha yako. Na hakika bosi wako ambaye ni kaka yangu mimi anakujua wewe kuliko hata wewe unavyojua wewe mwenyewe. Na ndio maana amekupaga uhuru wa kufanya kitu chochote kile na ujisimamie mwenyewe tu, kwa sababu anajua kabisa kwamba huwezi kabisa kumkimbia. Sasa kama anajua huwezi kumkimbia, unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kinampa uhakika wa kutokuwa na wasiwasi juu yako? Udhaifu wako ni nini? Wanadamu wengi wanakurupuka sana kufikiria, hasa pale ambapo wanapokuwa wanaweka pesa mbele yao, huwaga wanasahau kila kitu mpaka maisha yao. Kwenye maisha yako kosa kila kitu ila usikose akili, utakuwa na maisha mafupi sana. Hautaishia kuwa mtumwa tu wa watu fulani hivi ambao watakutumia wewe pamoja na ujinga wako kuweza kuyatimiza yale ambayo wanaokuwa wanataka wao, na wewe utakuwa ukijifanya kwamba wewe ndiye mjanja, ila wakishamalizana na wewe baadaye wanakuua kabisa. Maneno ya Ami yalionekanika kumuingia sana Kadeli kwenye akili yake, na mtu huyo aliwaza mbali sana kuliko hata alivyokuwa anafikiria. Alijua bosi wake hajui mambo mengi kuliko yeye, lakini haikuwa kweli ni kwamba alikuwa anatumiwa kiakili bila yeye mwenyewe kuweza kujigundua kabisa. Wewe haya yote umeyajuaje? Kadeli akamuuliza kijana ambaye kwa umri alikuwa ni mdogo kwake sana tu, lakini kwa upande wa ukomavu na mambo ya kidunia, pamoja na akili kijana huyo alionekana kumwacha mbali sana. Unahisi kwa nini nimekuja kuchukua pale nikiwa na sura yangu ya uhalisia kabisa, na wakati najua kabisa kwamba eneo kama lile lina ulinzi wa kutosha wa kamera? Kwa kweli sijaelewa. Kwanza nimeshangaa umejuaje niko pale, lakini hata namna jinsi ulivyokuwa unafanya mauaji kwa wale watu aisee, nimefikia hatua nimekuogopa sana. Sidhani kabisa kama na wewe ulizaliwa na wanadamu na mwanadamu wa kawaida tu kama sisi. Ndio maana baada ya wewe kunitoa pale, moja kwa moja nikajua tu kwamba unakuja kuniua. Nimeogopa sana mpaka sasa hivi moyo wangu mimi unanienda kwa kasi mno. Maneno ya Kadeli alimfanya Ami atabasamu sana. Mtu huyo alikuwa anamuogopa na ndio ilivyokuwa uhalisia wake. Kilikuwa ni kiumbe cha ajabu mno pale anapokuwa anaamua kulificha tabasamu lake hilo na kuonesha vizuri upande wake wa pili. Kuhusu mimi kukupata vipi pale ni issue ndogo sana ambayo siwezi hata kuweza kukujibia. Ila leo nilifanya vile kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, nilitaka unione uhalisia wangu upoje napokuwa nipo kwenye ngozi yangu halisi ya kikatili mno ambayo huwaga siwi na akili za kibinadamu kama ambazo tunazokuwa tunazitumia kuongea hapa muda huu. Nadhani hilo umelithibitisha. Wanaume wa kazi kama wale nimewaua wote kwa dakika 5 tu na nikafanikiwa kuweza kuondoka na wale. Lakini sababu muhimu zaidi, alikuwa anataka hawa watu wanione moja kwa moja. Sitaki tena kuanza kufichana nao chochote kile. Nataka nipambane nao wakiwa wananijua kabisa. Sasa naenda kuwaonyesha uhalisia wangu. Waga ni ngumu sana kupambana na serikali pale wanapokuwa wameamua kumfuatilia mtu mmoja kwa moja, kwa sababu serikali waga zina watu hatari sana, huenda wengine ambao ni wabaya kuliko hata wewe. Huwezi kushindana na jeshi la nchi wewe. Kadeli hakuwa na uhakika na alichokuwa anakiongea, lakini alihisi yupo sahihi. Kupambana na nchi nzima ilikuwa ni kazi ngumu sana. Ndio maana sijakuua, nimekuacha hai. Hey, kwa nini? Kwa sababu nataka ushuhudie kwa macho yako kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye hii nchi. Hii ndio sababu kubwa iliyokufanya mpaka wewe ukaniacha mimi hai. Kadeli hali ilikuwa inaendelea kumwelemea, alianza kuhisi joto kali sana licha ya ndani ya chumba hicho kikubwa kuwa na kiyoyozi cha kutosha ambacho kilileta hali ya hewa nzuri sana, ila bado moyo wake ulikuwa ni wa moto sana. Siku kadhaa nyuma walikuja watu kwenye nchi, wapo watatu tu. Hawa watu wanafanya matukio yao hadharani bila uoga na wanaacha mpaka ushahidi wa wao kuhusika moja kwa moja na hayo matukio. Na ndio maana niliamua kuja kukuchukua kule haraka sana, kwa sababu kama wangeweza kukupata hawa watu, huenda siri zangu ungeweza kuwapa, na hicho ndicho ambacho nisingeruhusu kabisa kiweze kutokea. Watu gani tena hao? Mbona nichanganya? Watu wa bosi wako? No, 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 no. Haiwezekani kabisa bosi asingeweza kutuma watu wengine bila kunipa mimi taarifa kama kulikuwa kuna ulazima wa kuweza kuwaleta watu wao, au na mimi ndiye mtu ambaye ananitegemea sana na kuniamini kuliko mtu wake yote yule.
Kadela kaongea kwa kujiamini na alijiona kwamba yupo sahihi kabisa kwa maelezo yake. Kwa makini sana huo mdomo wako, hususani kwenye mambo ambayo hata huyajui. Yaani mtu kama yule ndiye ambaye akutegemee kijana dhaifu sana kama wewe. Mtu ambaye huwezi hata kujilinda wewe mwenyewe. Na unasema kwamba eti anakutegemea. Wewe ni kibaraka wa chini sana kwake. Ana watu wengi ambao wana uwezo hata mara 10 yako. Na tena hata bado haumjui vizuri kwa namna jinsi alivyo. Wagu namuona kama vile mtoto wa mama sana yule. Siku ukija kumjua utajuta maisha yako yote. Mwanaume akaendelea kutoa jasho baada ya kuendelea kuambiwa mambo ambayo yalizidi kumtisha sana. Sasa wewe ulijuaje kama ni watu wa bosi? Hawa watu nasikia walitekeleza tukio la kumuua dereva taxi mmoja ndani ya jiji la Arusha huko, na tukio lao halikuwa la kificho chochote kile kiasi kwamba taarifa zikawa zimefika kwenye vyombo vya usalama, ambapo kwa bahati mbaya sana taarifa zilivuja mpaka ndani ya jeshi la polisi, ambapo kesi ya kuwatafuta watu alikabidhiwa bwana mdogo mmoja hivi ambaye inadaiwa kwamba alidaiwa kurudishwa cheo chake ambacho alikuwa amekipoteza. Bwana mdogo huyo aliwatafuta watu hao mpaka akawapata sehemu ambayo alikuwa amejificha huko hotelini. Alijiamini sana bila hata kuwajua hao watu ambao alikuwa anawatafuta. Alienda mpaka huko hotelini kwa lengo la kuweza kuwakamata. Walimua kikatili sana na kuondoka eneo hilo. Ami alieleza kwa usahihi sana. Sasa hiyo inahusiana vipi na wewe kuweza kuwajua kama ni watu wa bosi? Siku ile baada ya kusikia yale mauaji, mimi nilienda mpaka kwenye ile eneo, nikajumuika na polisi ambao walikuwa wamefika pale. Yule kijana baada ya kuuliwa, kuna kadi ambayo ilikuwa imechomekwa kwenye shingo yake. Kwenye mwili wake walikuta picha za hao watu ambao walikuwa wamemfanyia hilo tukio. Baada ya kuwaona watu hao sikuwajua, ila kilichokuja kunifanya niwajue ni baada ya kuiona ile kadi ambayo walikuwa wameichomeka kwenye shingo ya yule bwana mdogo. Zile kadi anazitumia kaka yangu tu dunia nzima na zipo chache sana. Huaga ni alama yake popote pale anapokuwepo. Ukiona tu hiyo kadi basi ujue kabisa yeye au watu wake wa karibu hawapo mbali, na ndio maana nilikuwa na uhakika kabisa kwamba wale walikuwa ni watu wa brother ambaye ni bosi wako wewe. Kadel alihema kwa uoga na kuuliza, kwa nini usingewatafuta mapema? Siku ile pale nilitamani sana kuweza kuupata mwili wa yule bwana mdogo. Nilitoweka lile eneo baada tu ya kuona kuna watu ambao nilikuwa na uhakika kwamba ni usalama wa taifa walikuwa wamefika pale, hivyo sikufanikiwa. Sikuwa na haraka nao sana, nilikuwa nataka kwanza niwajue vizuri ni sababu zipi zilizowaleta hapa kwenye nchi. Ami akatulia kwanza na kumeza funda la maji ambalo alikuwa ameliweka kwenye mdomo wake kutoka kwenye bilauri ambayo ilikuwa pale mezani. Ulipata sababu? Yes, sababu zipo mbili tu. Na hao walinisaidia mimi sana kuweza kujua baadhi ya mambo mengine ya muhimu sana. Sababu ya kwanza, walikuja kuifanya kazi ambayo ilikushinda ya kuweza kumtafuta Zakaria, lakini sababu ya pili, wanakutafuta na wewe hapo pia. Na walikutana mtu mmoja ambaye inasemekana ana taarifa zote za Zakaria. Sentensi ambayo alikuwa ameitoa Ami ilimfanya Kadel awe na maswali mengi sana ya kuweza kuuliza. Kunitafuta mimi kisa nini? Sina sababu ya kwa nini wanakutafuta wewe. Haikuwa muhimu sana kwangu sana, ila nilichokuwa najali zaidi ilikuwa ni baada ya kugundua kwamba walikuwa wamekuja kumtafuta Zakaria. Hilo ndilo jambo la msingi sana kwangu, kwa sababu nilitaka niondoke kwenye hii nchi kwa muda, nikapeleleze kwa umakini kwanza ndani ya nchi ya Libya, nijue ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, au kama kuna siri ambayo ilikuwa inafichwa na mimi sijui. Sasa kwa nini haujaondoka? Kwa sababu Zakaria yupo ndani ya Tanzania. Hiyo taarifa ilimfanya Kadel adondoke chini kwa presha. Mwili ulikuwa umeloa jasho likaanza kumtoka kama vile yalikuwa ni maji. Aliogopa mno baada ya kuipokea taarifa hiyo. Alikumbuka kwa jinsi Ami alivyomwambia kwamba hicho kiumbe yeye pekee ndiye ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kusimama naye kwenye ulimwengu wa mapambano. Kadel alitamani kama hizo zingelikuwa ni hadithi za kufikirika tu, lakini haikuwa hivyo. Huo ulikuwa ni ukweli ambao usingeweza kabisa kupingika kabisa. Alijikuta anaishiwa mpaka nguvu. Ami alimsogezea kikombe cha maji mtu huyo. Hakuwa na haja ya kuweza kumwonea huruma kwa sababu hayo mambo alianza yeye mwenyewe. Hili jambo umelijua kwa muda gani na ulijuaje? Kadel akauliza huku akiwa anajitahidi sana kuweza kujikaza na kunywa maji ya baridi sana kwenye kikombe hicho. Dunia inaenda kasi sana kwa sasa hivi. Inabidi ujitahidi sana na wewe uweze kuendana na kasi ya dunia pamoja na ulimwengu kwa ujumla, vinginevyo utakuwa na maisha magumu yaliyopitiliza. Kitu cha muhimu zaidi ni taarifa. Jitahidi sana kadri uwezavyo kichwani mwako uwe na taarifa za kutosha. Taarifa ni utajiri.
Taarifa ni maarifa. Bila kuwa na taarifa unakuwa kama mfu uliye hai. Wazungu wanasema information is everything in this fourth industrial revolution era. Ukiwa na taarifa nyingi, kujua haya mambo ni rahisi sana. Alijibiwa kisomi mno na kubaki akiwa amejinamia chini. Twende upande wa mtaalamu Aleni. Aleni aliingia ndani ya nyumba ya mrembo huyo baada ya kukaribishwa na kwenda kuketi kwenye moja kati ya sofa la aina yake ambalo lilikuwa ni nzuri sana. Karibu, aliongea kwa sauti nyororo sana iliyokuwa imejaa utulivu mrembo Josephine. Asante sana. Utatumia nini? Maji tu ya moto inatosha. Mwanaume alikuwa atumii vitu vya baridi na akifanya hivyo basi ilikuwa ni machache sana. Mrembo huyo akiwa ndani ya kanga yake safi aligeuka na kwenda kuchukua hayo maji. Macho ya Aleni yaliishia sehemu ya nyuma kabisa ya mwanamke huyo ambayo ilikuwa inatetemeka mno. Alipata sana shida mwanaume. Ilikuwa ni mitego ya hali ya juu sana ambayo kuivumilia ilihitaji moyo sana. Josephine akarudi na glasi yake mkononi, kisha yeye alikuwa amejibebea bilauri ya juisi, alimkabidhi Aleni, naye pia aliketi sofa la pembeni ambapo alimsubiri kwanza mgeni wake aweze kushushia maji hayo, kisha amuulize kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemleta hapo. Nadhani ni muda sahihi wa kuweza kuniambia kwamba ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa, kwa sababu nimekubali kwa vile tu ile dogo waga namuamini sana na waga namtumia sana kwenye mambo yangu mengi sana, ndio maana imekuwa rahisi sana kuweza kunipata, vinginevyo usingeweza kunipata kabisa. Hayo maelezo yalimfanya Aleni atabasamu mno. Huyo mwanamke ambaye alikuwa anajisifia kwamba upatikanaji wake ulikuwa ni mgumu, alikuwa ni mtu wa kawaida na hali ya chini sana mbele yake. Yeye ndiye ambaye alikuwa anapaswa kuweza kumshukuru Mungu kumpa nafasi ya kuweza kukutana na mwanadamu ambaye alikuwa anatafutwa mithili ya dhahabu. Alijua hilo, ila hakuhitaji kumchanganya huyo mwanamke, na ndio maana alichagua kwa mpole. Ulichokiongea ni sahihi sana. Nilikuwa nakutafuta mno. Ulikuwa unanitafuta, umenijulia wapi? Dunia teknolojia kubwa mikononi ndio ambayo unaiulizia kama nimekupatia wapi kweli? Yes, ni vizuri sana kama ukinieleza. Okay. Kupitia yule kijana niliona kwa namna anavyokuwa anakumwagia sifa na kukusifia sana kwa maelezo yake, niliona kwamba wewe ni mwanamke ambaye unanifaa sana. Na kufaa kivipi, kwamba ushanitamani au? Aliuliza akiwa anataka kuhakikisha alichokuwa amekiuliza kwa mtu huyo. Kwani hata nikisema kwamba nimekupenda kuna ubaya? Unaitwa nani? Allen. Kutoka wapi? Tuachane nayo, lengo la kutafuta wewe ni la kibiashara. Kama ukiweza kunisaidia nitakulipa pesa ambazo utazitaka wewe mwenyewe. Kauli ya pesa ilimfanya bibi huyo ashtuke sana. Hata ile bilauri ya maji aliweka chini kwanza ili kuweza kusikiliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatakiwa kuongelewa hapo. Kama nilivyokuambia, naitwa Allen, ni mzaliwa wa hii nchi, sema ni kwa muda mrefu sana sikuwepo kabisa nchini. Sasa kuna taarifa za siri sana ambazo nilikuwa nimezipata kwamba kuna watu walikuwa wananitafuta. Kama unavyojua kwamba sehemu ya kulinda maisha yako mtu lazima uwe na umakini sana. Hivyo kabla kufanya chochote kile, sikuhitaji watu wajue kama nilikuwa nimesharudi nchini, ila nilikuwa nataka tu nipate mtu ambaye anajua mambo mengi sana ambayo yanaendelea nchini ili nipate taarifa kutoka kwake ni kipi ambacho kinaendelea kwenye nchi. Aliongea bila wasiwasi akiwa amemkazia dada huyo macho. Alikuwa anatumia sana akili kuweza kumuelewesha dada huyo ili aweze kumwamini kiwepesi sana. Kipi ambacho unahitaji kukijua? Nahitaji kuyajua mambo ambayo sio ya kawaida sana, yani matukio ya kutisha ambayo yametokea mwaka huu. Hilo tu basi? Ndio. Halafu taniambia unachokitaka nitakutimizia haraka sana. Binti huyo alimwangalia sana Allen, mwanaume ambaye hakuwa na wasiwasi kabisa. Hata hivyo, hata hiyo sehemu ambayo alikuwa amekaa hakuhofia kama anaweza kufumaniwa kabisa. Matukio ambayo nakumbuka, kuna tukio moja ambalo mwanamke mmoja mzuri sana aliwahi kubakwa kisha akauawa yeye na mtoto wake na kutupwa huko maeneo ya baharini. Lakini tukio jingine la kutisha lilikuwa ni la juzi tu hapo, kuna polisi ameuawa hadharani na baadhi ya wanaume watatu ambao inadaiwa kwamba walikuwa wameingia nchini kwa lengo la kumtafuta mtu fulani hivi ambaye haijulikani bado. Nadhani ni hayo tu. Allen alijua kupitia mwanamke huyo kujuana na watu wazito kama alivyokuwa ameambiwa na kijana Stefano, lazima angepata dodoso ambazo zingempa ishara wapi pa kuanzia maisha yake na mipango yake akiwa ndani ya hili jiji kabla hata ya kufika kwake. Ila maelezo ya pili kidogo yalimshangaza sana, ya kwamba kuna watu walimuua polisi hadharani wakiwa na dhamira ya kuweza kumtafuta mtu fulani. Inawezekana vipi watu waue mtu wa mamlaka hadharani kabisa namna hiyo? Hilo tukio la pili lilitokea wapi? White Sand Beach Resort huko Mbezi Beach. Haya mambo uliyajuaje? Binti huyo alianza kushusha machozi kwenye uso wake baada ya mwanaume huyo Kuweza kumuuliza hilo swali. Ni wazi kabisa alikuwa amemgusa kwenye kidonda chake ambapo kilikuwa kimetoneshwa kwa wakati huo. Mwanaume alisogea pale alipo yule mrembo na kumpa kitambaa kisafi ili ajifute, kisha akampiga mgongoni kama kumbembeleza, na mwanamke huyo akatulia sasa. Badala ya kunywa juisi akachukua maji ambayo alikuwa anakunywa Allen, akagida yote, akafuta machozi yake usoni, kisha akaufungua mdomo wake wakiwa hapo karibu. Kwa sababu aliyekufa alikuwa ni mpenzi wangu. Kivipi? Mimi naitwa Josephine Magisi, ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga. Nimezaliwa kwenye familia ya watu wanne, ikiwa mimi ndio wa kwanza na walionifuata wote wadogo zangu ambao kutokana na hali ya maisha wananitegemea mimi pamoja na familia yetu kwa ujumla. Baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari, nilifaulu, lakini nikawa nimeshindwa kuendelea na masomo kutokana na ugumu wa maisha. Hivyo nikaamua kupambana kwa ajili ya kuweza kuitunza familia yangu, na hapo ndipo nilipofanya maamuzi magumu sana ya kutoka Tanga na kuja ndani ya jiji hili ili kuweza kupunguza ukali wa maisha, kwani niliona kabisa kukaa kule na kuangalia na familia yangu ingezidi kuleta ugumu sana kwenye maisha yangu na kwa familia yangu kwa ujumla. Na wakati nikiwa nakuja huku nilikuwa na matarajio ya kuja kufanya kazi za kawaida tu, kwa vile nilijua kwamba Dar es Salaam kuna kazi nyingi sana za kuweza kufanya, lakini kwa bahati mbaya sana mambo yalikuwa tofauti na nilivyokuwa nimekusudia. Nilihangaika kwa zaidi ya miezi mitatu nikiwa sijapata kazi yoyote, na maisha yalizidi kuwa magumu sana kuliko hata nyumbani. Na kwa wakati huo hata nauli tu ya kusema kwamba nirudi Tanga nilikuwa sina. Nilijikuta nikiwa nalia sana kwa mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye maisha yangu. Hapo kwa baadaye niliamua kufanya maamuzi magumu mengine tena kwa kuamua kuutumia mwili wangu ili tu niweze kurahisisha maisha, huenda ningeiona kesho njema. I am sorry. Alisikitika sana na kutoa machozi, alionekanika kufanya maamuzi ambayo hata yeye mwenyewe alimuumiza sana nafsi yake. Sorry, usijali, alikuwa kosa lako. Allen alimbembeleza ili aendelee kumweleza kwa nini kumuuliza tu swali yeye aliwezaje kuyajua hayo mambo, aanze kumweleza historia ya maisha yake. Niliamua kuuza mwili wangu ili kuweza kupunguza ukali wa maisha. Naomba usinielewe vibaya, mimi sio malaya wala sijazaliwa hivyo, na napenda sana kujiheshimu, but I had to do it cause I had no option. Oh, I'm sorry. Aliongea kwa uchungu sana. Wakati huo Allen alimruhusu mwanamke huyo alale kwenye kifua chake kama alivyokuwa amehitaji. Alionekanika kwamba hapo angelikuwa comfortable zaidi. Hayo ndo maisha ambayo yalinifanya nianze kupunguza ukali wa maisha hapa mjini. Ndani ya miaka miwili nilikuwa nimezoea na maisha yangu yalikuwa yamebadilika kabisa. Nilikuwa siwezi tena kutoka na mwanaume wa kawaida kutokana na uzuri wangu na umbo langu la kipekee ambalo nimebarikiwa. Niliweza kuwasumbua sana vigogo wa nchi baada ya kuanza kutumia mitandao ya kijamii. Hao ndio ambao walioweza kunifanya mpaka nikabadilisha maisha ya nyumbani. Kwa wakati nilikuwa siwezi kutoka na mwanaume wa mtaani sana. Sikuwa na mapenzi kwenye moyo wangu, ila nilichokuwa nakijali kwa wakati ule ilikuwa ni maisha yangu tu pamoja na nyumbani, na nilifanikisha hilo kwa asilimia zote. Usimdharau mwanamke unayemwona barabarani kwa anauanika uchi wake tu ili apate mkate. Usimtukane mwanamke kwa kuivua nguo mwilini mwake na kumpatia uchi wake mwanaume bila kujua sababu yake ni nini. Usimhukumu mwanamke kwa kuitupa nguo yake mwilini na kuiacha maungo yake wazi mbele ya mwanaume ili tu apate pesa bila kujua kuna mambo mangapi ambayo yanamsibu kwenye maisha yake. Sisi wanawake tunateseka sana, tunapitia maisha magumu sana, na kwa bahati mbaya sana jamii ilishaamua kutuchora kwamba sisi ni viumbe ambao hatueleweki na hatujithamini, kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Tunahitaji msaada na sio kutumika, ila mwisho wa siku ili tu upate msaada ni lazima utumike kwanza. Na hayo ndio maisha ambayo nilikuwa nimeyachagua kwa sababu sikuwa na namna nyingine. Alimeza funda la mate na kuendelea. Siku moja majira ya saa 5 usiku nikiwa natoka kuonana na kiongozi mmoja hivi wa serikalini. Nilitoka hotelini kwa siri sana, lengo likiwa ni yeye hakutaka kabisa kuweza kujulikana kwamba alikuwa amekuja pale kwa ajili ya mwanamke, kwa sababu ana ndoa tayari. Ili kuweza kulinda ndoa yake ni lazima mimi nitoke kwanza, kisha naye angetoka kwa baadaye. Kweli nikafanya hivyo, ila kwa bahati mbaya nje ya ile hoteli ambayo inapatikana Kigamboni huko kule sikuona usafiri wa karibu sehemu yoyote ile, na hali ilikuwa imebadilika sana, kana kwamba mvua ilikuwa inashuka muda mchache tu ambao ulikuwa unafuata. Manyunyu yalianza kushuka kabla sijapata usafiri ambao nilitegemea kwamba nitaupata, na simu yangu ilikuwa imezima baada ya kukutana na yule kiongozi, nikasahau kabisa kuweka kwenye chaji. Hivyo sikuwa na uwezo wote wa kuweza kufanya mawasiliano. Hali hiyo ilinipelekea kwenda kwenye kakorido kadogo tu ambako kalikuwa kapo hapo barabarani ili kuweza kuanza kubahatisha usafiri kama ningeweza kuupata kwa muda huo. Na mpango ambao nilikuwa nao kichwani, kama ningekosa itakuwa nirudi hotelini kwa sababu kusingekuwa na namna yoyote ile.
Nilikaa pale kwa nusu saa nzima, nilikuwa nishakata shauri kwamba yale manyunyu yakipungua basi moja kwa moja narudi hotelini. Niligairi kabisa kurudi tena, kwani usiku ulikuwa unazidi kuwa mkubwa na ilikuwa ni hatari sana kwa usiku ule. Ukizingatia hata kwenye pochi yangu nilikuwa na pesa za kutosha. Nilikuwa nimekata kabisa tamaa. Robo saa baadaye nikaona kulikuwa na gari ilikuwa inamulika kwa kuja ule ule upande ambao mimi nilikuwepo. Sikuwa mbali na barabara, hivyo nilijua wazi kabisa kwamba yule mwenye gari alikuwa akiniona vizuri tu, japo sikutaka kabisa kuweza kujishughulisha naye, maana hizi gari nazijua sana, hususan mida kama hiyo ya usiku waga ni hatari sana kupanda kwa watu ambao hata hawajulikani. Nilimsubiria asimame ili nijue kama dereva wa Uber au gari la kawaida. Ni kweli gari kasimama, nikasogea, ila nilisita baada ya kugundua kwamba hakuwa dereva wa Uber wala taxi. Alikuwa ni kijana tu mmoja mtanashati wa kuvutia ambaye mwili wake ulikuwa umekaa poa sana. Niliona hayo yote baada ya kushusha kile kioo cha gari. Hello dada, habari za jioni? Salama tu, kwema? Kwema dadangu, uko peke yako na usiku ni hatari sana kwa usalama wako ndani ya hili jiji, kwani unaelekea wapi? Nilisita sana lakini nikajikuta tunamwambia Sinza. Du, mbona uko mbali sana huku muda huu sasa kutoka kwa Sinza? Ni utafutaji tu. Nilimjibu kiufupi kwa sababu alikuwa ameshaanza kuniboa. Okay sawa, kama utojali panda nikusindikize mpaka huko kwako kisha mimi niwahi kwangu pia. Aliongea kirahisi lile jambo, ila mimi nilimshangaa sana mtu ambaye hata hanijui, sio dereva taxi, kusema kwamba niseme ni kazi yake. Hata mimi hanijui kivipi tufikie hatua ya kuweza kuaminiana na usiku wote bila taarifa. Nadhani aligundua kile ambacho kimenifanya mimi nimeshtuka sana. Alimanusula nikimbie baada ya kuona anaingiza mkono wake mfukoni. Mawazo yangu nikajua kama alikuwa anatoa bastola, ila hicho kitu kilinifanya nianze kujicheka mimi mwenyewe kwa baadaye, baada ya kuona kwamba alikuwa ametoa kitambulisho na kunionyesha. Naitwa Karim. Mimi ni afisa wa polisi ndani ya kituo cha Oysterbay, hivyo hapa unaongea na mamlaka ya serikali, kwa hiyo usijali kama naweza kufanyia kitu kibaya, upo kwenye usalama wa kutosha. Nilishapumzika kwa nguvu sana na kumshukuru Mungu kunikutanisha na huyo mtu kwa huo muda, maana nilikuwa na wasiwasi sana. Nilizunguka upande wa pili nikapanda na kutamka asante. Huo ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kukutana na kufahamiana na Karim. Alikuwa ni mcheshi sana Karim, ila kunitoa tu hofu ambayo nilikuwa nayo, alijikuta akiwa ananisimulia mambo mengi sana ambayo yalikuwa yametokea kwenye maisha yake mpaka namna alivyokuwa ameweza kuingia ndani ya jeshi la polisi. Nilijikuta nikiwa na enjoy sana kwa kila neno ambalo alikuwa analitamka mbele yangu. Ilifika sehemu tukajikuta tukiwa tumezoeana sana. Unaitwa nani dada? Bado aliendelea kuliheshimu sana jina la dada hata licha ya kuonekanika kwamba tulikuwa tumezoeana pakubwa sana. Josephine. Ah, mnaamua kuwatesa ndugu zetu wa kiume kwa majina ya kizungu tu hayo. Na huo uzuri wako utamaliza mtaani wewe. Alikuwa mtu wa utani sana, nikajikuta nazidi kufaidi uwepo wake. Amna bana, jina la kawaida tu hilo mbona. Sikuona Josephine akiwa hovyo. Aliwahi kuwa na mwanamke mmoja hivi aliitwa Josephine. Alikuwa mkali sana. Nilikuwa nikipita naye sehemu basi kila mtu alikuwa ananitolea macho sana, lakini nilimkosa, nadhani kwa sababu tu ya kutokuwa na kipato cha kutosha, maana alikuwa mzuri sana kwenye maelezo, sema tu kwa ule muda mfuko wangu ulikuwa ni mwepesi sana, hivyo nikashinda kabisa kuendana na kasi ya vibopa. Nikajikuta nikawa nimempoteza yule kisura, isikiwepesi sana. Iliniuma mno. Nilijua kabisa kwamba ananidanganya kwa sababu sura yake haikuendana sana alichokuwa anakisema wala kuwa na majuto yoyote yale. Ila niliamua kumkubalia tu ili kumfurahisha. Basi asante sana na pole kwako pia. Lakini haujaniambia kwenu ni wapi Josephine, na kwenye jiji hili unajishughulisha na nini? Swali lake lilinishtua kiasi. Hata alitambua hilo. Sikutarajia kabisa kwamba ningeulizwa kwa huo muda. Basi nilazimika kuweza kumdanganya kwamba hapa ni nyumbani na mimi nina saruni yangu ambayo naisimamia, hiyo ndo uwaga inanipa uhakika wa maisha yangu hapa mjini. Basi alinipongeza sana tena kwa kuongea kitu ambacho kiliniuma sana moyoni. Hongera sana. Unajua mabinti wengi wa umri wako kwa hapa mjini wengi wanajizalisha sana kwa kutumia miili yao vibaya. Najua sio wote ambao wanapenda kile ambacho wanakuwa wanakifanya. Kuna wengine waga wanalaani sana, ila hana namna nyingine, wanafanya yale kutokana na ugumu tu wa maisha. Mimi kuna muda uwaga si walaumu sana, ila inapofikia binti kama wewe umeamua kuichagua njia ya kuweza kupambana, mimi waga inanipa furaha sana na kupongeza sana kwa hilo. Maneno yake yalinigusa sana kwa sababu hakumhukumu moja kwa moja mwanamke, bali alishauri namna bora ya kuweza kuepukana na hivyo vitu. Kwa wewe unaweza ukampenda mwanamke ambaye anauza mwili wake huko na kumuoa kabisa? Alitabasamu sana. Kwa nini siwezekane? Kwa sababu watu wengi wanaona kama vile wana mtazamo mbaya sana juu ya wanawake ambao wanajiuza.
Unajua maisha huwezi kuyaelewa mpaka siku ambayo utakutana na changamoto ambazo zitakupa darasa kubwa sana kuhusu maisha. Na imani kila mwanamke anatamani sana kuwa na familia, awe mke wa mtu atulie tu kwenye ndoa yake, ila kutokana na baadhi ya changamoto ambazo huwaga wanazipitia, zingine zinakuwa ziko ndani ya uwezo na zingine zinakuwa ziko nje ya uwezo wao, zinawafanya wanajikuta wakiwa wanadumbukia kwenye mambo ambayo muda mwingine hata wao wenyewe huwaga wanakuwa wanayajutia baadaye. Kwangu mimi wanawake wote ni sawa tu. Heshima yangu kwa wanawake iko pale pale, haijalishi kama mwanamke huyo anapitia changamoto gani au ni magumu gani ambayo anayapitia. Kinachoongoza moyo ni kitu ambacho kinaitwa upendo, na upendo waga hauchagui sehemu ya kwenda. Unaweza ukampenda mwanamke wa aina yote ile na aina hiyo pia, na akabadilika kabisa baadaye akaja kuwa ni mama au mke bora sana kwa familia. Na unaweza pia ukampenda mwanamke ambaye akaonekana ni bora sana kwa macho yako, ila baadaye akaja kubadilika. Hivyo mimi naona sawa kumpenda mwanamke hata wa aina hiyo pia. Maneno yake yalinivutia sana, na kwa wakati ule kutokana na maelekezo ambayo nilikuwa nimempa, tulijikuta tulikuwa tunatokea kwenye nyumba yangu, na ndipo nilipomshtua. Tumefika karibu, asante sana. Alitabasamu baada ya mimi kuongea hivyo. Nina imani kwamba nimekufikisha salama eh? Yes, mimi niko salama, asante sana. Shika simu yangu hiyo na uitupe kwa mtaloni. Aliongea kama masiara, ila mimi ile ilinishtua sana. Kwa nini unasema hivyo? Sasa simu yangu ya nini kama ina namba yako? Kauli yake ilinifanya nikacheka sana, ikabidi nimwandikie namba yangu, ambapo alinibibu pale pale, akawasha gari yake na kutokomea. Ilikuwa ni mara chache sana kukutana na mwanaume majira kama yale ya usiku asikuombe mapenzi. Wengi wangehitaji kuweza kunifunua sketi yangu, ila ilikuwa tofauti sana kwake. Hata kumtafuta mimi ndiye ambaye nilianza kumtafuta, kwani aliniambia kama nikiwa na tatizo lolote ile basi ndio namjulisha mapema sana. Mazoea yalizidi kuwa makubwa sana mpaka ikafikia hatua mimi na yeye tukaja kuwa wapenzi. Na imani alinipenda sana tena sana, lakini mimi bado moyo wangu ni kama vile haukuwa umempokea kikamilifu. Nadhani kwa sababu sikuwa tayari kuweza kuingia kwenye mapenzi kwa wakati ule, ila sikutaka kuweza kumuumiza. Hivyo sikuwa kabisa kumfanyia kitu kibaya, na ilifikia hatua nikaja kumwambia ukweli kwa maisha yangu mimi, na hakuweza kabisa kunikimbia zaidi ya ndiye ambaye aliyegeuka kuwa ni mshauri wangu mkubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa asilimia kubwa sana yeye ndiye ambaye alikuwa ni mfariji na mshauri wangu. Na alinibadilisha sana, japo moyo wangu ulikuwa unagoma kabisa kumpokea jumla kwamba niwe mke wake halali kabisa kama alivyokuwa ananihitaji yeye, kwa sababu mapenzi yetu yalikuwa ya siri sana. Kuna muda ambao ghafla tu alishushwa cheo kazini kwake, ambapo mpaka leo sijui sababu ya msingi ilikuwa ni nini. Hivyo kwa ule muda ni kama alichanganyikiwa sana, akawa anaishi hapa kwangu. Na kwa huo muda mimi nilikuwa nishapunguza kabisa mambo mengi, hivyo kuna muda alikuwa anajisikia anakuja hapa na kuna muda alikuwa anakuwa kwake Mbezi Beach huko. Kuna siku alikuja hapa akiwa na furaha sana, akaniambia kwamba kuna watu ambao alikuwa anatakiwa kuwakamata ili aweze kurejeshwa kwenye nafasi yake ya kazini. Mimi nikamsihi sana kwamba awe makini, ila akaniambia kwamba nisijali kuhusu hilo. Kwake ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Aliondoka siku ile kwamba naenda kuifanya hiyo kazi, mpaka nilipokuwa nimepokea taarifa za kusikitisha sana kwamba alikuwa ameuawa na watu huko hotelini. Nakumbuka mapenzi yalikuwa ni asiri sana. Hivyo sikuwa na uwezo wa kwenda kwa mtu yoyote ule. Nitafuta tu nafasi ya kuweza kuona tu hata mwili wake. Hilo nilifanikiwa. Niliumia sana na kulia sana kwa sababu alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwangu. Nilikumbuka vizuri alivyokuwa ameniambia kwamba watu hao walionekanika kuja kwenye hii nchi, kuna mtu ambaye walikuwa wanamtafuta sana anaitwa Zakaria, ambaye hata yeye mwenyewe hakuwa akimjua. Hivyo alijua wazi kwamba kupitia watu hao angeweza kuweza kujua mambo mengi sana ambayo yangemsaidia sana kwenye kazi yake. Sikuwa na namna zaidi ya kuweza kukubaliana na matokeo tu yote na kuendelea na maisha yangu tu mengine, japo niliumia mno. Natamani hata kama ningeweza kumuonyesha ule upendo wa dhati akiwa bado yupo hai, lakini nilikuwa nimechelewa sana kwa ule muda. Sikuwa na namna ningeweza kufanya tena. Hizo ndizo habari kubwa kwa upande wangu mimi, na kujuana na watu wengi ndio ambao kumenifanya niwe nazipata hizi habari mapema sana namna hii. Zakaria hakuonyesha mshtuko wowote ule hata baada ya kugundua kwamba mtu ambaye alikuwa anatafutwa ni yeye mwenyewe. Alimkumbatia bibi huyo ambaye alikuwa akiongea kwa uchungu sana mbele ya mwanaume huyo. It's okay Josephine, kila kitu kwenye maisha huwaga kinakuwa na sababu zake, don't worry. Allen aliongea na kumfanya mwanamke huyo ageuke na kumwangalia kwa furaha sana. Kweli unayosema? Ndio. Alijikuta akiwa anamkumbatia sana Allen kwa nguvu. Kwenye maisha yangu kila mwanaume ambaye huwaga nakutana naye akizungumzia pesa zake huwaga ni lazima ataje mambo ya kuhitaji mwili wangu. Ajabu ni kwamba kwako wewe Umetaka habari ndogo tu hizi na umedai kwamba utanipa malipo yoyote yale bila hata kuweza kuhitaji mwili wangu na kuniahidi kunisaidia. Najua sikujui wala hatujuani vizuri, lakini upo tofauti sana na wanaume wengi hapa mjini. Sijuti kuweza kukutana na wewe kwenye maisha yangu. Huenda mbeleni kuna neema kubwa sana. You are really a gentleman, Allen. Nimependa jinsi ulivyo. Asante sana kwa hilo Josephine. Nadhani kwamba nilikwambia kwamba ukinisaidia kuweza kunipa taarifa hizi utaomba unachokuna kitaka kwangu ili nikutimizia kisha niondoke. Maana kwa makubaliano hii ni biashara na sio msaada, hivyo unaweza ukasema kisha mimi niende zangu. Mwanaume alizidi kumshangaza mrembo huyo kwa huo muda, akionyesha kabisa kwamba hakuwa na mpango naye wowote ule. Na wakati huo mwanaume alikuwa amesogea kabisa pembeni kwenye kochi jingine kabisa baada ya kumwachia mrembo huyo. Allen, na kusikiliza. Umesema chochote nitakachoomba utanipatia? Yes. Allen alijibu kwa sauti yake nzito. Alijua wazi kabisa bibi lazima atataja tu ni kiwango kikubwa sana cha pesa tu, na ndio maana hakuwa na wasiwasi kabisa juu ya hilo. Na mambo mawili nahitaji kutoka kwako. Okay, yapi hayo? La kwanza, naomba huu usiwe mwisho wa kukutana kati yangu mimi na wewe, ila nahitaji uwe mwanzo wa kukutana kati yangu mimi na wewe. Josephine aliongea akiwa na sura ya kumaanisha sana kitu ambacho alikuwa amekisema. Allen alikifikiria kwa muda mrefu sana, aliona kuna mazingira mbeleni ya kuweza kumtumia binti huyo kwenye kazi zake, hivyo hiyo haikuwa na shida kabisa kwa upande wake. Okay, hilo lina shida. Jingine ni lipi? Josephine alichekelea baada ya kusikia sana hilo jambo. Akajishikashika kucha zake na kutamka kwa aibu sana. Ni kwa muda mrefu sana kwenye maisha yangu waga sijawahi kabisa kuhisi mapenzi kwenye moyo wangu. Sijawahi kufanya mapenzi kwa mapenzi ya nafsi yangu. Sijawahi kukaa sehemu nikafurahia mapenzi na mwanaume ambaye nikasema kwamba moyo wangu nampenda. Waga najihisi mpweke sana juu ya hilo, maana kwa muda mrefu sana nimeshindwa kuelewa kabisa kwamba moyo wangu upo upande upi wa dunia na unahitaji nini. Leo najisikia kitu tofauti sana kwenye moyo wangu. Moyo wangu unanienda mbio sana. Wakati ulipokuwa umenikumbatia, nimejihisi amani na furaha ambayo sijawahi kabisa kuweza kuipata kwenye maisha yangu. Najiona kama vile nimekuwa ni mtu mpya kabisa kwenye maisha yangu. Nafsi yangu imefurahia sana ujio wako hapa kwangu. Najiona kuwa mtulivu wa nafsi na mwingi wa furaha kwenye moyo wangu. I need a man to hold me tightly. I need to feel love the same way other girls used to feel out there. I need you this time so badly. And please don't say no. Can you just help me with that? And I think I'm in love with you, Allen. Ukitoa hicho kindengeleko, Kizaramo alikuwa anamaanisha hivi. Namhitaji mwanaume wa kuweza kunikumbatia kwa nguvu sana. Nahitaji kuhisi upendo kama wanawake wengine wanavyokuwa wanahisi huko nje. Na kuhitaji kwa muda huu vibaya sana, Allen. Tafadhali useme hapana. Unaweza kunisaidia mimi na hilo? Najihisi kwamba nakupenda sana, Allen. Maneno ya kijasiri sana yalimtoka mrembo huyo wakati huo. Mwanaume alikuwa ametulia tu, mwanamke huyo alikuwa anaongea huku macho yake yakiwa yanalengwa lengwa na machozi. Ni wazi kwamba alikuwa anamaanisha sana kile ambacho alikuwa anakisema hapo. Hata kama angelikuwa anadanganya mwanaume huyo kwake, isingemsumbua sana, ila alijikuta anamsikitikia binti huyo kwa sababu alikuwa hajui kabisa kiumbe alichokuwa amekaa nacho karibu yake kilikuwa ni hatari mno kuliko alivyokuwa analiona tabasamu kwenye hiyo sura yake yenye ndevu za kutosha. Maskini binti wa watu. Kama angenijua hata kwa sentimita 2 tu nilivyo, hata muda huu asingelikuwa ameweza kukaa humu ndani, angelikuwa amekimbia vibaya sana. Anaonekana anaumia sana kwenye haya maisha ambayo anaishi, lakini kwa bahati mbaya sana hajui kabisa kama mimi ni mume wa mtu na nina mtoto, ambapo ninaipenda sana familia yangu. Allen aliwaza huku akiwa anamsikitikia sana binti huyo. Josephine uso wake ulipoteza nuru baada ya kuona mwanaume ambaye alikuwa ametegemea jibu zuri kutoka kwake alikuwa kama vile hana habari naye kabisa. Hata Allen aliweza kabisa kuliona jambo hilo. Josephine, abe, unahitaji kuwa kwenye mapenzi na mimi? Ndio. Kwa nini umeniamini ghafla kiasi hicho, mtu ambaye hujanijua vizuri natokea wapi, naishije, uhalisia wangu upoje? Huoni kama nahatarisha maisha yako? Alimuuliza kistaarabu sana akiwa anasubiri jibu kutoka kwa huyo mwanamke. Nimeishi miaka yangu yote sijawahi kabisa kumpenda wala kumtamkia mwanaume yote kwamba ninampenda. Wewe ndio mwanaume wa kwanza, na ukiniuliza ni kwa nini nafanya hivi, ni kwa sababu tu umeniaminisha kwa maelezo yako na nimejikuta moyo wangu ukiwa umefunguka kwako kiasi kwamba siwezi hata kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea kwenye moyo wangu. Ila tangu ufike muda ule tu na Stefano, moyo wangu ulishtuka sana na kupiga kwa nguvu, na imani kabisa kwamba ndio wewe mwanaume ambaye nilikuwa nakusubiri kwa maisha yangu yote. Aliongea midomo yake ikiwa inatetemeka na kucheza cheza sana. Allen alimuonea sana huruma binti huyo.
Una hakika hautajutia maamuzi yako hata kama siku ukija kunijua mimi na uhalisia wa maisha yangu? Nipo tayari na nitakuwa tayari kwa lolote lile. You win me. Akimaanisha kwamba umenishinda. Elimu yake ya form 4 ilimfanya akijua Kiingereza vizuri tu. Hivyo alimuelewa mwanaume huyo. Alinyanyuka alipokuwa amekaa na kusogea sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanaume huyo. Alimkumbatia kwa mahaba sana kifuani akiwa anahema sana. Huyu mwanamke ana mvuto mkali sana wa aina yake. Ni ngumu sana kuweza kumkwepa kwa kile ambacho anakihitaji. Sijui nitafanyaje. Oops, I'm sorry my wife. I have to do this ili tu nifanikishe kile ambacho nakihitaji. Najua kwamba huyajui mengi kuyahusu maisha yangu. Kuna ukurasa wa maisha yangu ambao sitaki kabisa ujue, kwa sababu kuna mambo nahisi hayako sawa. Inatakiwa niweze kuyakamilisha mapema sana. Nadhani huyu mwanamke anaweza kunisaidia kwenye baadhi ya mambo. Ipo siku nitakuomba msamaha. You are the only one I love in this planet. Aliongea kimya kimya na nafsi yake tu kwa hisia sana. Alijua kitu alichokuwa anaenda kukifanya hapo. Walibebana mpaka chumbani ambako alicheza moja kati ya fainali kali sana. Aleni alichukulia kombe lake na kumwacha mwanamke huyo hoi kitandani akichekechekesha tu. Kama mapenzi yangelikuwa ni nguo basi ningekuvaa niwe natembea nawe kila sehemu. Siku ya kwanza nimeenjoy ladha halisi ya mapenzi kwenye maisha ya wanadamu. Wakati nikiwa nasikia kwamba watu wanakufa kisa mapenzi, sikuwahi kabisa kujua kama hiki kitu ni cha kweli kabisa. Nilidhani kwamba ni hadithi tu zipo na ni za kufikirika, lakini kumbe haya mambo ni ya kweli kabisa. Umenipa penzi ambalo limenifutia kila changamoto ambazo zimewahi kunipata kwenye maisha yangu. Allen, please naomba uwe ni mwanaume wa mwisho kwenye maisha yangu. I love you unconditionally. Aliongea kwa hisia sana akiwa amemkumbatia mwanaume huyo ambaye mawazo yake hayakuwa hapo, yalikuwa yako mbali sana. Hakuwahi kufikiria kama angelikuja kufanya kitu kama hicho. Kazi zake zilikuwa ni za changamoto sana kiasi kwamba zilimfanya kabisa kushindwa kutulia na familia. Alizinduka kwenye hayo mawazo ghafla sana na kumwangalia Josephine kisha akatabasamu. Tangu asubuhi sijatia kitu mdomoni, nina njaa kali sana. Nitashukuru mno kama unaweza kunipikia. Maneno yake akamfanya Josephine amtandike busu na kuvaa nguo haraka sana. Wakati huo mwanaume alivaa suruali tu na kufanya kifua chake kikali kilichokuwa kimejengeka kwa mazoezi makali kionekanike vyema sana bila kuwa na kizuizi chochote kile. Hali hiyo ilimfanya Josephine agande pale mlangoni, akabaki anamwangalia tu kijana huyo ambaye alitamani hata amweke mfukoni mwake kwa namna jinsi alivyokuwa anavutia. Hata yeye alikuwa ni mwanamke wa haja, alikuwa ni mzuri mno na umbo lake kama nyigu ukichanganya na ule ufundi wa Tanga aliwasumbua sana vibopa, ila alijihisi kwamba ni mtu mwenye bahati sana kumpata mwanaume kama huyo. Alirudi tena na kumkumbatia Allen kisha akaenda jikoni kuandaa chakula. Allen alitoka sebuleni hivyo hivyo kifua wazi na kwenda kuwasha runinga. Alitulia kwenye sofa baada ya kujihudumia juisi kutoka kwenye friji. Palikuwa kama vile kwake sasa, na alikuwa ameshapazoea tayari. Alitulia zake kwenye sofa akiwa anaangalia vipindi mbalimbali. Ilifika mpaka muda ambao chakula kilikuwa kimeletwa, wakaanza kulishana hapo. Walikula, lakini wakati wakiwa wanakaribia kumaliza, Allen aliganda kwa muda, hata Josephine aliona hilo. Baby, shida nini? Swali lake alikujibiwa zaidi zaidi, hata yeye aliamua kugeuza macho yake kwenye runinga ambako aliona mwanaume huyo akiwa amegeuzia macho yake ili kuweza kujua kuna kitu gani. Kwenye runinga kilikuwa kinarudiwa kipindi kimoja cha tajiri mmoja maarufu sana aliyeibuka hapa mjini kwa kasi ya ajabu, akiwa anaelezea namna alivyokuwa anachukia umaskini na njia ambazo anaona kwake ni sahihi vijana kuzitumia wanaweza wakatoboa mapema sana kwenye maisha yao. Alikuwa anaonekanika alikuwa ni Kani Vasi za Gota, waweza kumuita Kan. Ni rafiki yake wa kitambo sana ambaye alimsaidia kumweka kwenye hali nzuri ya kimaisha, lakini baadaye akawa amemsaliti na kumwahidi kwamba endapo kama atarudi kijana huyo angelikuwa yupo kwenye wakati mgumu sana. Kilichomshangaza Allen sio kuhusu kumuona mtu huyo, kwa sababu aliamini kwamba kijana huyo alikuwa yupo hai ndani ya jiji. Kwa huo utajiri ambao alikuwa anazungumzia nao ndio ambao ulikuwa umemshtua sana kiasi hicho. Alijifanya kupotezea ili Josephine asiweze kumhisi vibaya. Nafurahi sana kuona vijana wenzangu wakiwa wanapiga hatua kubwa sana kwenye maisha kama hizi. Inanipa nguvu kubwa sana ya kuendelea kupambana. Mara mwisho nakutana naye huyu alikuwa na maisha ya kawaida sana. Mungu ni mwema upande wake, naona sasa hivi anaenjoy tu maisha. Areni alitamka huku akiwa tabasamu. Maneno hayo yalimwacha mdomo wake mrembo huyo asiamini alichokuwa anakiongea Allen, ila alifanya hivyo kwa sababu alijua wazi ni kwamba angezihitaji taarifa za mtu huyo. Unafahamu huyo tajiri? Ndio. Naye anakufahamu?
Zaidi ya sana. Ah, kakufahamia wapi? Aliwahi kuwa rafiki yangu mkubwa mno kabla ya kuwa na hayo maisha ambayo unamwona nayo kwa sasa hivi. Ha? Kwani rafiki yako? Hapana. Nadhani nimesema alikuwa. Sasa kwa nini usimtafute? Sasa wa nini kwangu kijana kama huyo? Ni mtu mwenye mafanikio sana, huenda mkasaidiana kama rafiki na mkajengana kibiashara, ni nzuri sana hiyo, lakini pia kama nilivyosema kwamba ni rafiki yako, maana yake ni kwamba mshakuwa kama ndugu, itapendeza ili kama mkiwa mnakutana. Bwana mdogo, yeye ndiye ambaye anatakiwa kunitafuta mimi, sio mimi nikamtafuta yeye. Hana umuhimu wote kwangu. Baby. Uniamini au? Hapana, sijasema hivyo, ila huyo ni mtu mkubwa sana hapa mjini kwa sasa hivi na ndio maana nasema hivyo. Kwani wewe mimi unanijua vizuri? Hapana, na natamani sana kama ingekuwa hivyo. Okay. Tuachane nayo kwanza, unaweza ukanipa taarifa za huyu kijana? Unamaanisha huyo tajiri au? Yes. Aliibuka ghafla sana hapa mjini, hata historia yake haijulikani sana kwa sababu hakuna mwenye taarifa zake nyingi sana, ila anadaiwa kwamba alikuwa ni mtu ambaye anatokea huko Arusha. Anasaidia sana watu na nasikia kwamba anataka kufungua taasisi yake ya kusaidia watoto wadogo, lakini pia nasikia kwamba anamiliki plaza kubwa sana ambayo inaitwa Canvas Plaza, maeneo ya Posta huko ambako inasemekana hivi karibuni rais alikuwa amemtembelea huko katika eneo kwa siri sana. Rais ndio. Oh, asante sana. Kuna tatizo? Hapana, sema nilikuwa nimepitwa na mambo mengi sana, hivyo nilikuwa nataka sana nipate taarifa za kutosha kwenye huu mji. Wala hakuna tatizo hata hivyo. Naona kiza kimeshaanza kuingia, kuna mahali nahitajika kwenda, kwa hiyo naomba uniruhusu niende, kisha baada ya kumalizana na baadhi ya mambo muhimu nitarejea tena. Baby, ndio siku ya kwanza tu nataka tena kunikimbia wai. Aliongea kwa huzuni sana Josephine mbele ya Aren. Huo mshtuko haukuwa mzuri sana. Nishakuwa wako mama, relax. Ni issue zangu za kibiashara. Nikitoka tuko na kuja huku moja kwa moja. Kama ukiona ninachelewa sana, mtafute Stefano. Anapajua mpaka sehemu ambayo mimi nimefikia. Atakuleta muda wote ule ambao utakuwa unahitaji kuweza kuniona. Maneno yale ni kidogo alimfariji sana, akajikuta akiwa anarudisha tabasamu lake kabla hata hajajibu simu yake iliita. Waliangaliana kwa muda. Ni Stefano ndiye ambaye ananipigia hapa. Pokea. Hello Stefano. Huko kwema, mgeni wangu nimeongea naye vizuri sana na usijali, sasa hivi ameondoka, amesema kwamba atakutafuta kesho, hivyo kuwa na amani kabisa, hakuna tatizo lolote lile na we hauna haja ya kuja huku tena. Kisha akakata simu baada ya kutamka hayo maneno. Umeamua umdanganye mwenzio eh? Aleni alijikuta mwenye furaha sana kuwa karibu na bibi huyo. Anasumbua na watu kwenye maba yetu hapa bana. Naomba simu yako mara moja. Aleni anyosha mkono kuhitaji simu hiyo. Wakati huo alikuwa anatoa business card kwenye mfuko wake. Aliziandika namba hizo na kupiga simu. Alikuwa anampigia yule dereva taxi ambaye alikuwa amemleta ndani ya Manzese siku ya kwanza kabisa. Hello, hello nani? Sauti upande wa pili kasikika. Mteja wako hapa wa Manzese. Ah, naambia bosi wangu. Njoo Sinza unichukue. Aliongea naye na kumwelekeza mpaka eneo ambalo alikuwa anapaswa kufika. Hivi hauna simu? Josephine akaongea. Yes, sina. Kwa nini? Ipo siku utajua, sema nitakuwa nayo tu kuanzia kesho, usijali. Nijitahidi sana bwana, jitahidi neno kupata napokuwa nakuhitaji. Okay, kuna sehemu ambayo naweza kujisafisha vizuri hapa. Josephine alicheka tu na kumvuta Aren mpaka bafuni ambao kulikuwa na vifaa vya kila aina, kisha yeye akarudi sebuleni kusafisha na kuweka mazingira sawa. Mwanaume alitumia kama nusu saa ambapo alioga na kujinyoa vizuri kabisa ndevu zake zote, kisha akainamia kwenye kioo vizuri kabisa na kutamka, sasa narudi rasmi kwenye uhalisia wangu. Muda huu naenda nyumbani kumwona mke wangu na mwanangu, alafu baada ya hapo ninachokwenda ukifanya hata mimi mwenyewe nakiogopa. Binadamu anaenda kuyashuhudia matukio ya ajabu sana. Alijiangalia sana kwenye kioo na kutoka humo ndani mpaka chumbani ambako alivaa nguo zake safi. Alikuwa amependeza mno wakati akiwa anatokezea sebleni. Alimpa mshtuko sana Josephine, mtu ambaye alikuwa ameingia na alikuwa ametoka walikuwa ni kama watu wawili tofauti kabisa. Mwanaume alikuwa na muonekano mzuri ambao hakuudhania kabisa. Ndevu zilificha mambo mengi sana. Hivi ni wewe kweli? Alitamka kwa kigugumizi akiwa bado haamini alichokuwa anakiona. Yes, it's Allen. Alijibu kwa kana tabasamu, kwani alijua wazi muonekano wake ulimchanganya mwanamke huyo. Josephine alikimbia na kwenda kumvamia Allen mwilini na kumpiga mabusu zaidi ya 10 mdomoni, kisha akalala kwenye kifua cha mwanaume. Please Allen, don't hurt me. I will do anything for you. I love you. Ukiondoa kindengeleko, ukiweka kipale hapo, hapana, ukiweka kizaramu hapo, alikuwa anasema kwamba tafadhali Allen, usiniumize. Nakupenda sana. Takufanyia kila kitu unachokitaka. Mwanaume akamuinua na kumpiga busu la mdomo.
Welcome and don't forget to take care of yourself. Alisema kwamba karibu, lakini pia usisahau kujiangalia mwenyewe. Alitamka huku akiwa anamwachia mwanamke huyo kwenye mwili wake, akatembea mpaka mlangoni ambapo alisimama baada ya kuitwa. Baby, please make sure you come back home. It's an order. Akimaanisha kwamba hakikisha unarudi nyumbani salama, ni amri. Areni akacheka sana na kutamka, I will definitely come back home boss, as you ordered. Akimaanisha kwamba hakika nitarudi nyumbani salama kama ulivyoniagiza boss. Alijibu na kumwacha na kicheko kikali mrembo huyo ambaye alibaki akiwa ameshika sehemu ya moyo wake. Mapenzi alikuwa amemchanganya kwa siku moja tu. Mapenzi ya chini yaitwa mapenzi tu nyie. Alisogea dirishani wakati akiwa anamchungulia mwanaume huyo ambaye alimuona akiwa amesimama umbali kidogo na nyumba hiyo. Sio muda sana kuna taksi kama imefika hapo, akapanda na kutokomea kusikojulikana. Alimsindikiza kwa macho mpaka taksi ilipokuwa imeishia kwenye njia ambayo asingelikuwa na uwezo wote ule wa kuweza kuwaona. Kwa Irene alimsikitikia tu binti huyo kwa sababu alijua yeye ana mke kabisa na mtoto, hivyo isingewezekana kabisa kuwa na huyo mwanamke. Lakini je, mawazo yake yalikuwa sawa? Tukuulize msikilizaji. Haya, ngoja tuone upande mwingine wa simulizi. Mawazo ya Irene tumwache nayo mwenyewe. Kama yuko sawa au hayuko sawa tutajua tu mbele ya safari. Sasa amesema anaenda kumwangalia mke wake huko. Ngoja tuone kama atamkuta. Mimi tunajua wapi aliko, si? Sema sawa. Upande mwingine wa simulizi unaambiwa chumba kilikuwa kimya sana, kila mtu alikuwa anamsikiliza mtu ambaye alikuwa amewakutanisha humo ndani. Ndani ya chumba hicho kulikuwa kuna wanaume 8 ambao miili yao ilikuwa imekatika katika sana kwa mazoezi, pamoja na mwanaume mmoja ambaye mwili wake ulipendezwa na suti safi sana kwa siku hiyo. Wote ambao walikuwa humo ndani walikuwa wameelekeza macho yao kwa huyo mwanaume mwenye suti ambaye alikuwa yupo katikati ya meza akiwa amesimama, na wao wakiwa wamesimama mbele yake wakiwa wanasubiri neno lake hata moja tu, kwa sababu hakuna kati yao ambaye alikuwa anaruhusiwa kuongea chochote kabla mwanaume huyo hajaongea kitu chochote kile. Aliguna kidogo kisha akawaangalia wanaume hao. Nyinyi ni baadhi ya wale ambao mmepata bahati hii ya kuwepo hapa muda huu. Kile ambacho ninaenda kukisema hapa ni maagizo yangu mimi, lakini pia ni maagizo ya mkuu wa nchi, hivyo hili jambo linatakiwa kuweza kukamilika kwa muda mfupi sana. Aliongea kwa msisitizo kisha akaweka kituo kuangalia watu hao. Kuna kazi kubwa mbili ambazo zipo mbele yenu na mnatakiwa kuzifanya kazi zote kikubwa sana na kwa weledi mkubwa sana. Kazi ya kwanza, kuna kijana mdogo tu ambaye ni mgeni, alikuwa amekamatwa na mheshimiwa rais ambaye alikuwa ni Mwarabu. Alikuja kwenye nchi ikiwa ni kama maagizo ya bosi wake kuja kumtafuta mwanaume mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Zakaria. Mkimaliza kazi hii nitawapa maelekezo ya mwanaume huyo pia kwa nini anatafutwa sana. Lakini katika kufuatilia hilo jambo, Mheshimiwa Rais aliweza kugundua na kumkamata kijana huyo ambaye alidai kwamba kuna miongoni ya watu ambao wapo mpaka usalama wa taifa anafanya nao kazi. Mheshimiwa aliweza kulithibitisha hilo mapema sana. Hivyo akawa amemhifadhi kijana huyo ili amsaidie kujua mambo mengine mengi tu sana ya nchi ambayo alikuwa anaendelea na sisi kama nchi hatuyaelewi. Ila kwa bahati mbaya sana kijana huyo sehemu ambayo alikuwa amehifadhiwa amechukuliwa na bwana mdogo mmoja hivi ambaye anadaiwa kwamba ni hatari mno kuliko hata neno hatari lenyewe linavyoweza kutajwa, na bila uoga alienda kuvamia eneo la Black House ambalo kijana huyo alikuwa amehifadhiwa. Alifanikiwa kuweza kuwaua zaidi ya majasusi 10 na kuondoka na huyo kijana. Lakini jambo zuri ni kwamba kijana huyo kuna vifaa ambavyo alikuwa amewekewa kwenye mwili wake na Mheshimiwa Rais, kwa hiyo bado anaonekanika ni wapi alipo. Hivyo kazi yenu kubwa hapa ni kwenda kumchukua huyo bwana mdogo na kumrudisha kwenye mkono wa mheshimiwa. Hilo nadhani limeeleweka, labda kama kutakuwa kuna swali. Alikuwa ni mkuu wa majeshi Mheshimiwa Tonoga Simganzi, na hapo alikuwa na makomando 8 wa jeshi la nchi, ambapo alitakiwa kuweza kuitimiza kazi ambayo alikuwa ameagizwa na Mheshimiwa Rais. Bosi, hapo kuna kitu kimoja ambacho naona bado sijakielewa vizuri. Imewezekana vipi mtu huyo alijua kama huyo mwenzake alikuwa amehifadhiwa ndani ya hilo eneo? Akauliza mwanaume mmoja ambaye jina lake alikuwa anafahamika kama Rafael. Kwenye mkono wake alikuwa anazungusha kisu ambacho alikiamini sana kwenye sehemu za mapigano. Mkuu wa majeshi alimwangalia kijana wake huyo kisha akamgeukia vizuri.
Sikupewa maelekezo mengi sana, ila kwa namna jinsi inavyoonekana ni kwamba mtu huyo yuko mbele ya muda sana, hivyo anatumia teknolojia kubwa mno. Kuna vitu inasemekana vipo kwenye mwili wa huyo mwenzake, hivyo akiwa yuko eneo lolote lile ambalo halina teknolojia kubwa sana, basi anaweza kujua kwamba yuko eneo gani. Inakuwa ni rahisi sana yeye kuweza kumuona. Hivyo kufika pale maana yake ni kwamba alikuwa na uwezo wa kujua kwamba mwenzake huyo alikuwa amehifadhiwa sehemu gani, na ndio maana alimbeba kiwepesi tu. Mkuu, unataka kumaanisha kwamba Black House ambayo na imani kwamba ni nyumba ambayo ipo vizuri sana na ya idara ya usalama wa taifa haina ulinzi wa kutosha kiasi hicho mpaka mtu huyo aweze kuingia kirahisi sana namna hiyo, pamoja na kupata taarifa za uwepo wa mwenzake kwenye hilo eneo? Huyo alikuwa ni Hamisi. Yeye alikuwa anaogopeka zaidi kwa upande wa udunguaji. Alikuwa ana uwezo wa kuweza kulenga shabaha kwenye kitu ambacho kilikuwa kipo kwenye kasi kubwa sana na hakukuwa na tatizo lolote kwake. Hilo ni jambo la kawaida sana mbona. Nakumbuka wakati ule tumeenda Marekani kwenye ile operation maalum ya kuweza kutengenezwa ili kuweza kuhitimu mafunzo yetu. Kuna watu ambao tulikutana nao kule walikuwa wanaweza mpaka kuingia ndani ya ikulu ya Marekani ambayo ndio ilikuwa inaaminika kuwa ni sehemu yenye ulinzi mkali zaidi duniani, lakini hawakukamatwa. Kuna watu ambao wako mbele sana kwenye teknolojia, waga wanaweza kufanya haya mambo bila hata kushtukiwa kabisa. Ila sana sana teknolojia namna hii imesambaa kwenye nchi moja tu ambayo ni Urusi. Sijua kama nao wengine tayari wanayo. Zakayo kama jina lake lilivyo, yeye ndiye ambaye alikuwa mtu mfupi zaidi ndani ya ili eneo ili kundi. Alimjibu mwenzake kile ambacho alikuwa na uhakika nacho moja kwa moja kabla hata ya kupewa ruhusa ya mkuu wake kuweza kulijibu. Unataka kuniambia kwamba mtu ni Mrusi? Mwenzake aliuliza tena. Sina uhakika moja kwa moja kwamba yeye ni Mrusi, ila huenda kuna uhusika wake na Urusi ndani yake, kwani wale jamaa kwenye haya mambo wanatisha sana. Kwa hiyo mkuu, kinachohitajika hapa ni kipi? Hapa kuna mambo ya muhimu mawili. Jambo la kwanza, kama mkiweza kuwapata wote itakuwa ni jambo jema zaidi, lakini kama ikitokea mkimpata mtu mmoja ambaye ndiye huyo mwenye vifaa maalum kwenye mwili wake, basi ondokeni naye hapo. Ndipo atakapoweza kuweza kuweka mtego wa kuweza kumpata mwenzake, ambapo lazima atakuja kuweza kumtafuta huyo ndugu yake. Hapo naye tamweka kwenye mkono wetu. Kazi kuhusiana na hawa vijana wawili inakuwa inaishia hapo. Japo sitaki makosa yote ile ya kipuuzi au hata kuwasumbua wananchi, sitaki kabisa. Nadhani hakuna haja ya kuweza kuwafundisha nini ambacho cha kuweza kufanya. Mnajua kila kitu na kila hatua ambayo mnatakiwa kuweza kuipitia. Mheshimiwa alisema, na wote wakawa wameishia kutikisa vichwa vyao tu kwamba walikuwa wamemuelewa vizuri sana bila hata shaka yoyote ile. Sawa mkuu, walijibu kwa pamoja. Lakini mkuu, mbona kama vile kazi yenyewe ni nyepesi sana namna hii, kuna haja gani ya kuweza kwenda sisi wote hapa? Mimi naona kama wangeenda wawili tu kuweza kuifanya hiyo kazi. Mzee akamwangalia sana kijana wake huyo ambaye alionekana kujiamini sana kuliko kitu chochote kile kwenye maisha yake. Umewahi kupigana mapambano mangapi kwenye maisha yako? Matano mkuu. Umeshinda mangapi? Manne mkuu. Hilo moja je? Nilipoteza. Unahisi kwa nini nilipoteza? Nilikutana na mtu mwenye uwezo kunizidi mkuu. Nadhani sasa umenielewa. Ndio mkuu. Aliambiwa kwa mafumbo tena kwa kuutumia mfano wake ye mwenyewe kwamba kuna watu ambao walikuwa na uwezo zaidi yake yeye, hivyo alitakiwa kuwa mpole kwenye maisha yake pale anapokuwa anazungumzia watu ambao hata alikuwa hawajui. Jambo ambalo ukiona hadi Mheshimiwa Rais kaomba kukushirikisha, unatakiwa ujue kwamba jambo hilo ni gumu kuliko hata unavyokuwa unalifikiria wewe hapo. Kwa kijana kuvamia kwenye ile nyumba na kuondoka na yule mtu bila hata ukucha kumgusa, inamaanisha kwamba ni mtu aina gani? Unahisi kwamba mtu wa kawaida anaweza kwenda eneo lenye ulinzi mkali sana kama lile? Nahitaji hii kazi muifanye kwa pamoja, na kama ikitokea uzembe wa mmoja wenu kuharibu kazi, basi nitamuua mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Atakuwa amenidharau sana kwa kupuzia maagizo yangu pamoja na Mheshimiwa Rais wa nchi yake ambaye ndiye amiri jeshi mkuu kabisa wa nchi. Maneno yale yalionekana kuwaingia sana wote. Kati yao walitulia kimya kwa uoga baada ya kuona kiongozi wao alikuwa amebadilika sana. Mkuu, ulisema kwamba kuna mambo mawili, nadhani kwamba umetupatia jambo moja tu. Aliongea Gideon ambaye alikuwa ndiye kiongozi mkuu wa hao wanaume. Hakuwa mtu wa kuongea sana, ila alikuwa ni mtu hatari mno, hata wenzake walikuwa wanamuogopa isivyo kawaida. Siku kadhaa hapo nyuma tumeweza kupokea ugeni ndani ya nchi. Kuna watu watatu ambao walikuwa wameingia ndani ya nchi, walimuua dereva taxi mmoja hivyo kwa Arusha. Kisha baadaye akaenda kumtishia daktari mmoja na kuondoka kuja Dar es Salaam huku. Baada ya kufika hapa, napo bila uoga wameanza kufanya matukio bila uoga wote ule.
Juzi wamemuua afisa wa polisi hadharani huko Mbezi Beach huko. Kijana huyo anadaiwa kwamba alikuwa ameenda kuwafuatilia baada ya kupata taarifa zao kwamba ni wahalifu. Hichi kitu alikifanya hadharani kabisa, kitu ambacho ni dharau kubwa sana kwa nchi yetu. Inaonekana kama vile hatufanyi kazi yoyote wakati tuna jeshi kubwa mno na wengine hawana hata kazi za kufanya. Hivyo nahitaji watu hawa watatu baada ya kukamilisha kazi ya kwanza wapatikane tena wakiwa wapo hai kabisa. Nitamalizana na jambo mimi mwenyewe. Hii kesi ilikuwa kwenye mikono ya polisi, lakini polisi wetu kama mnavyojua, kesi ambayo inatakiwa kuisha kwa siku mbili inaweza kumaliza hata mwaka haijaisha, na tukiendelea kuweza kuwaacha wanaweza wakaleta madhara zaidi. Hizi kazi nahitaji ripoti yake haraka sana iwezekanavyo. Alimaliza kutoa maelekezo yake kisha akawa amewasha ukutani ambapo kulikuwa kuna projekta kubwa sana. Alionyesha tukio zima jinsi watu hao walivyokuwa wameweza kulifanikisha jambo hilo la kumuua huyo afisa wa polisi. Baada ya kumaliza hicho ambacho kilikuwa kimemleta hapo humo ndani, kiongozi huyo alikusanya kinotibuku chake kidogo tu ambacho huwaga anakitumia sana kwenye kurekodi matukio ya muhimu. Alitoka humo ndani bila hata kuaga. Huo ulikuwa ni utaratibu wake kila alipokuwa anamaliza kugawa majukumu kwa vijana wake. Walikuwa wamebaki wao wenyewe humo ndani. Haya mambo mimi bado yananipa kwa kasi sana. Huyo mtu ambaye amesema kwamba anaitwa Zakaria ni nani hasa? Na kwa nini mamlaka zinajua kabisa kwamba anatafutwa na wakubwa wapo kimya tu kuhusu hilo? Je, kuna uhusiano wote ule juu ya ujio wa hawa watu pamoja na huyo anaitwa Zakaria? Lakini pia kama watu walizungumza na huyo daktari, lazima kuna kitu walikuwa wamekihitaji kukijua kutoka kwake. Kwa nini sasa tusifuatilie? Pia walihitaji kitu gani kutoka kwa huyo daktari? Inawezekana tukajua mambo mengi sana ambayo yanaendelea chini kwa chini huku kabla ya kwenda juu moja kwa moja. Aliongea kijana mmoja wao ambaye hakuwa ameongea kabisa tangu aingie humo ndani. Jiangalie sana hizo kauli zako wewe. Unapokuwa unazungumzia wakubwa unahisi kwamba wenyewe hawajui haya mambo mpaka wameamua kuyapuuzia namna hii. Hili jambo lipo mikononi mwa Mheshimiwa Rais. Utajikuta upo kwenye nafasi ndogo sana kwenye usalama wa maisha yako. Yule ndio kiongozi mkubwa zaidi wa nchi na anafanya anachokuwa anakitaka yeye mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kumpinga na sheria anayoitamka yeye inafuatwa mpaka na wanyama. Sasa itakuwa wewe? Kama unajiamini sana nenda kamuulize yeye mwenyewe pale. Ila kama unaona hilo haliwezekani kabisa, basi haya mambo usipende kuyafuatilia tena, ila fanya tu kinachokuwa kinakuhusu kama ilivyoagizwa. Kijana alijibiwa na wenzake kiasi kwamba alazimika kutulia tu. Kilichokuwa kinatakiwa kufanywa ni kufanya walichokuwa wameagizwa na sio kuanza kufuatilia mambo ambayo wakubwa wa nchi waliamua kuyaficha. Ndio hivyo msikilizaji, unaambiwa kwamba amani hatunapo kwenye mahusiano, amani inayoshikilia mahusiano ni yale mambo usiyojua zaidi kuhusu huyo mpenzi wako uliye naye kwenye mahusiano. Naishia hapo msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 5. Tutakuwa pamoja kwenye sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea katika simulizi hii tamu kweli kweli. Mtunzi ni Fabian Babuya na inasimuliwa kwako nami Director Oweni. Tutakuwa pamoja kwenye sehemu inayofuata ndani ya SMix hapo ipo tayari sehemu ya 6 mpaka mwisho kabisa wa simulizi. Hivyo basi usikose kuwa nami katika sehemu zinazokuja. Siao.